Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kuzungumza juu ya kile kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha mabingwa wa soka watetezi Young Africans, kwa kile ambacho kimetokea na Young Africans kuweza kurudi katika ubora wake mara baada ya kuweza kupata ushindi wa bao 2-0 mbele ya Namungo. Young Africans wametangaza jambo kubwa kabisa ambalo wanakwenda kulifanya katika siku hizi za karibuni, jambo hilo ambalo pengine litaleta furaha kwa mashabiki wa klabu ya Young Africans kuelekea katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Unafahamu kwamba ratiba ndo inasoma hivyo. Kituo kinachofuata ni pale Algeria ambako atakutana dhidi ya MC Alger. Nini ambacho kinakacho kwenda kutokea? Young Africans wamepanga kufanya nini? Basi ninacho hapa na unaambiwa kitawafurahisha zaidi mashabiki zao. Sasa kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo neno subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu tuzungumze yale yote ambayo yameweza kujili kwa siku hii ya leo. E bana, kuelekea katika mchezo huo mkubwa kabisa Young Africans unafahamu ya kwamba walikuwa wanawakosa nyota wao baadhi katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika waliwakosa, na hata katika ligi kuu ya soka Tanzania bara wameweza kuwakosa. Sasa unaambiwa rasmi wamerejea katika kikosi cha klabu ya Young Africans, na inavyoelezwa kwamba nyota hao watakuja kuongeza nguvu katika kikosi chao. Sasa hii itakuwa ni taarifa njema kwa mashabiki wa klabu ya Yanga baada ya kupona majeraha wachezaji wao Khalid Aucho, Clement Mzize, Djigui Diarra ni sehemu ya wachezaji wa klabu yao watakaohusika kwenye mchezo ujao wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi dhidi ya MC Alger. Taarifa imethibitisha kuwa walishapona majeraha yao na waliweza hata kuwa sehemu ya mchezo wao dhidi ya Namungo, ila kocha mkuu Ramovic hakupenda kuwatumia kutokana na upana wa kikosi chake na kuwa na mchezo mwingine mbele yake wa kimataifa. Pia mlinzi wao wakati Ibrahim Bacca ataendelea kupatikana kikosini humo baada ya kukosa mchezo wa ligi kuu NBC kutokana na kadi nyekundu ambayo aliweza kuipata. Lakini Ally Kamwe ameweza kutoa jambo, kufunguka jambo mara baada ya kile kinachoendelea, huku akihusishwa kuweza kuzilipa bilioni 3 kutoka kwa mtengenezaji wa jezi za wekundu wa Msimbazi Simba, Sunderland's Only One, kwa kile ambacho inadaiwa kwamba ni maneno ambayo alitumia Ally Kamwe kwenda kwa Sunderland ambapo yameweza kumletea tatizo. Ukimya wa maadui zetu leo sio kwa bahati mbaya, vichwa vinawauma mno wakitizama nguvu yote waliotumia kutusambaratisha jana. Wananchi tumeipangua na bahari imetulia. Chombo kimekaa sawa tena kwa ajili ya safari. Tusibweteke wananchi, tukaze kamba kweli kweli. Furaha yetu msimu huu tutaipata kwa kuvuja jasho jingi kweli kweli. Silaha yetu mshikamano, upendo, ushirikiano na tuwe kwenye umoja wetu tu kuilinda na kuisupport timu yetu. Mtego mmoja ambao maadui zetu wameutega hivi sasa na tusipokuwa makini utatusumbua sana ni huu wa kutaka kutugombanisha sisi mashabiki na wachezaji wetu. Wanajua walichofanya na ndio maana wamekaa mbali wanafuatilia mchezo. Niwaombe wananchi wenzangu, sisi tunatakiwa kupata majibu na kuhakikisha nyota wetu wanakuwa salama na kazi inafanyika. Hili ndio jukumu letu kwa sasa. Ni kweli wako baadhi ya wachezaji wanapitia vipindi vigumu sasa. Ubora wao sio ule tuliozoea. Mimi niko nao muda mwingi nayaona machozi na jasho lao wakipambania kwenye uwanja wa mazoezi kuhakikisha wanatupa furaha uwanjani. Niwaombe tusimame nyuma ya wachezaji wetu, tusimame nyuma ya timu yetu, Tusimame nyuma ya benchi letu la ufundi, tusimame nyuma ya Young Africans. Tuna mechi ngumu sana mbele na wachezaji wetu wanatuhitaji sana sisi kipindi hiki, wanahitaji sana dua zetu na hamasa kutoka kwetu kuhakikisha wanatupambania kutupa furaha. Unaona bana, akiweza kulizungumzia hilo hapa, anazungumzia afisa habari wa klabu ya Young Africans. Unaona bana, akiweza kuzungumzia kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi chao, wakiweza kuzungumzia namna ambavyo kinachoendelea, wanatamani kuweza kuwaona wachezaji wao wakiweza kurudi katika ule ubora ambao waliokuwa nao kwa kipindi cha nyuma. Unaweza kuona namna gani ambavyo Yanga wanajitahidi katika hili ili kuweza kuhakikisha mambo yanarudi kukaa sawa sawia. Unaona bana, huku kocha wa Yanga anasema bado wachezaji wake hawaelewi, hawana fitness. Wapinzani wetu walikuwa wagumu na wapongeza, tumepata alama 3, ila bado napaswa kuongeza baadhi ya vitu kama vile fitness na vitu vingine taratibu taratibu. Chama na Aziz Ki wote ni wachezaji wazuri, japo napaswa kuongezea ubora wao hasa fitness. Unaona bana, akiweza kulizungumzia juu ya kiwango ambacho cha Stephane Aziz Ki pamoja na Clatous Chota Chama. Unaona bana, Stephane Aziz Ki ni mchezaji mkubwa sana na ana kipaji cha ajabu sana, ila hajawa na nyakati nzuri hivi karibuni. Ndio maana nilisema kuwa hayupo kwenye level yake. Kocha ndiye alimtoa kama mchezaji wa kwanza kipindi cha pili kilipoanza na akampatia namba Clatous Chota Chama. Rasmi mchezo ukabadilika na kila mmoja akaweza kuona ubora wa wachezaji hawa ambao wameweza kuonesha ubora mkubwa kwenye mchezo huo. Unazungumzia kile ambacho kimetokea kwa usiku wa jana katika mchezo wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara NBC, ambapo Young Africans walifanikiwa kuweza kupata ushindi wa kishindo kwelikweli wa mabao mawili na kuweza kurudisha furaha kwa mashabiki zao kwa kile ambacho kinachoendelea. Huyu ni shabiki mkubwa kabisa wa klabu ya Young Africans, pengine utakuwa unamfahamu, anaitwa Mwalimu Yanga. Yeye ameweza kutoa siri ambayo inaendelea ndani ya kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa kile ambacho kinachodaiwa kwamba moja kati ya sajili ambazo walizoweza kuzifanya hivi karibuni baada ya kuweza kumchukua winga, hapa nazungumzia Elie Mpanzu, waliweza kumsajili akatua Tanzania, akavaa jezi na akaonekana kwenye baadhi ya viwanja akifanya mazoezi na wachezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa kumeanza kuchangamka huko, usajili au tofautiani sana na mchezo wa kubeti, kwa maana pata ama potea, si ndio? Nitakuletea hali ilivyo huko na kwa nini Makolo FC wamerudi tena sokoni. Niliwaambia huyu mchezaji kafeli majaribio, ataweza kucheza ligi nafasi ya 6. Mchezaji kaja kwa mkopo na hajacheza, kocha kamkataa, anavunjiwa mkataba wake. Unaona bana, akizungumzia dili la Elie Mpanzu, nyota ambaye alitambulishwa na Wekundu wa Msimbazi Simba, huku kidaiwa kwamba kwa sasa nyota huyo ndani ya kikosi hicho mambo yamekuwa ni magumu kweli kweli. Kocha Fadlu Davids, kwa mujibu wa Mwalimu Yanga anasema kwamba kocha bado amuelewi nyota huyo. Bwana, weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kwa kile ambacho tumekizungumza hapo, nami nitaweza kupitia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza.